Kauli ya CPA Amos Makalla bado imeendelea kuzua taharuki, si ndio? Sasa makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amembananisha Amos Makalla aeleze ama aseme hivyo virusi vinauzwa wapi. Utakumbuka ile video yake ambapo aliongea Makalla kwamba Chadema wana mpango wa kwenda kuvinunua virusi vya Ebola na Mpox ili waje wazuie uchaguzi kwa namna hiyo. Sasa John Heche ameandika hapa, ambapo amechukua clip yake iliyowekwa na ITV Digital, si ndio? Ambapo hawa pia wao waliandika Chadema wadai kauli ya Makalla inafukuza watalii, lakini John Heche mwenyewe alichokuja kuandika hapa juu akasema, Makalla tuambie hivyo virusi vinauzwa wapi au vipi bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Nitakusomea comment kuhusiana na hiki ambacho John Heche amekiweka hapa, lakini pia nitakuwekea hii speech ya John Heche alivyozungumza kuhusiana na sakata hilo la Amos Makalla, si ndio bwana? Huyu anasema sasa hivi kuchukua nchi rahisi, Chadema nendeni kwenye mikutano mueleze wananchi juu ya alichoongea Makalla, jinsi anavyowadanganya wananchi na kuwatia hofu, na muwape ujasiri wa kuelewa vizuri maana ya no reform no election, muwape madini na nchi inavyokwenda, si ndio? Wanasema CCM hayana hoja kabisa, ndo maana ukiyakosoa kuhusu mambo ya wazi wazi yanaishia kutisha watu na kuteka raia. Jibuni hoja, acheni chuki. Mtu amekaa uongozini miaka zaidi ya 60 na bado mnakuwa waoga kweli. Wakiwa nasema hii ni dharau kubwa ambayo Makalla amewaonyesha wanasimiu kwa kutumia uwepo wao uwanjani kupitisha kauli yake ovu na isiyo na chembe ya uwajibikaji. Lakini all in all aendelee kutambua kuwa no reforms no election. Wanasema Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche, tunaomba muagize mawakili wetu wa chama wamshughulikie ili suala la Makalla hawezi kutoa kauli za kuhatarisha umma wa Watanzania, kufungua kesi dhidi ya Makalla. Wanasema hii hata sio ya kuhangaika nayo. Chadema fanyeni kazi kubwa iliyo mbele yenu. Huu ujinga wa Makalla ni wa kupuuza tu, it is waste of time and energy. Wananchi tunaelewa. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema na muwaeleze wananchi kuwa wao ndo wenye mamlaka kwenye nchi na sio viongozi, na muwaeleze kwa ufasaha na sio propaganda. Bro, chini mapema mnayo, nchi mapema mnayo. Wananchi wengi hawatambui wao wenye mamlaka kwenye nchi yao. Watizii hapo wakifufu hapo tu nchi mnayo. Sijaelewa hapo amemaanisha nini. Basi msihangaike na mdomo wa Makalla na Wasira. Wanawapotezea ajenda tu. Amezungumza hivyo. Wanasema mheshimiwa na kiongozi wangu, naitwa Baheme Matias Nsalala. Nipo na ombi moja kwako. Natamani nipate kufanya kazi katika ofisi yoyote ya Chadema. Nipo na maono na ndoto kubwa kwa ajili ya taifa langu, lakini naamini zitatimia kupitia Chadema. Naombeni mnisaidie sana kwa hilo. Yeye ameomba hivyo. Wanasema Makalla ametoa hoja ya hovyo sana. Nafikiri hakutafakari athari zake kabla ya kuisema. Watu wa aina ya Makalla ni watu wa kuepuka sana katika dunia leo. Okay, wanasema Chadema wakikaza 2030 wanaweza kuchukua nchi. Vijana ambao ni wazee wa baadaye kwa sasa wanajitokeza sana kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, si ndio bwana? Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema okay, ngoja nicheki na hii hapa comment ya mwisho. Wanasema ukitaka kujua taarifa hii ni ya kweli, Makalla, ukitaka kujua hii taarifa ni ya kweli, Makalla hakusema mnataka kuua watu wa CCM. Alisema mnataka kuingiza ugonjwa kuwa Tanzania ili uchaguzi usifanyike, maana yake nchi iwe bize kupambana na ugonjwa badala ya uchaguzi. Kwa hiyo ndo hivyo. Hayo yamezungumzwa na John Wegesa Heche.
Kwa hiyo ngoja nikuwekee hii clip yake hapa umsikilize vile ambavyo John Heche amezungumza kwa uchungu kweli kweli kuhusiana na kile ambacho CPA Amos Makalla amekizungumza kwamba kuna mpango wa siri ambao Chadema wanauendesha kupitia kampeni yao ya tone tone, zile fedha kuna watu ambao wamekubaliana nao ili baadaye hapo wakavinunue virusi vya Ebola pamoja na Mpox ili kuvileta Tanzania mapema baadaye mwezi wa 10 2025 pale ambapo vuguvugu la uchaguzi litapoanza. Kwa hiyo anazungumza kwamba mpango wao ni kuzuia uchaguzi kwa kutumia virusi vya corona, virusi vya Ebola pamoja na Mpox, si ndio? Kwa hiyo John Heche anamhoji hapa Makalla, tuambie hivyo virusi vinauzwa wapi? Hii ni VOT Media, msikilize hapa John Wegesa Heche vile ambavyo amembananisha Amos Makalla.
Mtu anaitwa Amos Makalla. Ni vizuri tukalisema hili kwa kifupi. Amos Makalla anasema Chadema inakusanya michango ikanunue virusi vya Ebola na Mpox ivilete Tanzania ili watu wa CCM wafe, alafu tusipige kura, kwamba tutaleta virusi vizuie uchaguzi. Sasa unajiuliza kwamba hivyo virusi vinavyokuja ambavyo vitamjua huyu ni Chadema na huyu ni CCM ni virusi vya aina gani? Alafu Amos Makalla anatuambia tunaenda kununua virusi bila kuambia Watanzania hivyo virusi vinauzwa duka gani na kwa bei gani, ili tuambie WHO wakaviangamize kule vinakouzwa. Huyu ni mtu mjinga, na chama cha aina hiyo kimejaa watu wa hovyo wanaofikiri Watanzania hawawezi kufikiri. Kani msemaji wa chama akasema hivyo. Hizi zinaitwa biological attacks. Kama virusi vinakuja hapa, maana yake anawaambia watalii wasije Tanzania kwa sababu wakija hapo watakufa. Huyu ni mhujumu uchumi. Na gazeti la serikali Habari Leo limeandika barua, limeandika habari hiyo. Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria, ninakuomba uagize wanasheria wetu wawafungulie kesi hawa watu. Tunataka Habari Leo ituambie ni wapi virusi vinauzwa na vinauzwa shilingi ngapi, na Chadema imevinunua kwa bei gani na inavipeleka sehemu gani specific.